Bango linajieleza. Leo ni fainali ya mashindano Nyama Choma. Nyama Choma 2011 ikidhaminiwa na Safari Lager. Ba ipi inayochoma nyama bomba kuliko zote? Mzee Mabela namuona anapanda hapa, nikwambia kwamba Msondo Ngoma utakuwepo ndani ya nyumba. Sasa hivi maandalizi ndio yanaendelea na naweza nikamwona hapa, tunamwona Bwana Innocent atatuambia mambo yanakwendaje bwana.
Mambo yako safi kabisa Michuzi, hali vipi?
Hayo niambie mambo, naona bam bam.
Ya kimsingi tuko vizuri kabisa, maandalizi yamekamilika na kama unavyoona tunasubiria tu muda ufike tuweze kuanza programu yetu. Hizi baa zote tano zipo sawa sawa kabisa na kama unavyoona maandalizi yao ni mazuri. Ni Watanzania waje washuhudie waweze kuona ni baa gani ambayo inachoma nyama bomba zaidi kwa ajili ya Dar es Salaam na mashindano.
Baa gani ambazo zimepita?
Ya hapa tuna baa ya Meda kutoka pale maeneo ya Sinza, tuna baa ya Gaddafi kutoka pale maeneo ya Yombo, tuna Titanic kutoka pale maeneo ya Vingunguti, tuna baa ya Kisuma kutoka pale maeneo ya Temeke na vile vile tuna baa ya Fiatanga kutoka pale maeneo ya Tegeta.
Je, mnatumia vigezo gani katika mashindano? Wanafanya nini katika mashindano yao?
Ya kimsingi baada ya kama lisali moja hivi na nusu wataingia majaji hapa. Ni majaji ambao wamebobea kwenye swala zima la uchomaji wa nyama. Yuko Jaji Lawrence Salvi, yuko Jaji Saidi pamoja na Jaji Mwasha. Ni majaji ambao wamepata taaluma yao nchini Ujerumani na nchini Italia. Kwa hiyo wanafuata vigezo viwili, vitatu au vinne. Kigezo cha kwanza wanaangalia usafi wa baa yenyewe kule kwenye baa. Kwa sababu walianza kwanza kwa kuweza kuwapatia mafunzo au semina elekezi namna ya kuweza kuandaa nyama. Baada ya kumaliza vile wakaweza kuwafanyia practical kwenye baa zao, kwa maana ya kwenda kuangalia kivitendo, na katika vile waliweza kutoa 60% ya alama kwenye 100%, na vigezo vyao wanaangalia usafi wa baa yenyewe, sababu ili mtu aweze kuwa na afya nzuri lazima pia usafi wa mazingira kuanzia maeneo ya vyooni na sehemu nyingine kuwe sawa sawa. Cha pili ni namna ya uchaguzi wa nyama, ni nyama gani ambayo nadhani inafaa kwa kuchoma. Na cha tatu ni kigezo cha namna gani ile nyama inahifadhiwa, packaging yake kwenye jokofu likoje, kuna vifaa vya kuangalia ubaridi ukoje. Na cha nne wanaangalia presentation ya ile nyama baada ya kuchomwa, namna gani inapelekwa kwa mteja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa pamoja naviangalia in general.
Washindi wanapata nini?
Mshindi wa kwanza shilingi milioni 1, wa pili shilingi 800,000, mshindi wa tatu shilingi 600,000, wa nne 400,000 na wa tano shilingi 200,000.
Siginali inasumbua, siginali.
Lakini pia tunatoa vyeti kwa wanaochoma nyama wenyewe ili pia viweze kuwasaidia kwenye sehemu yote Tanzania waweze kuonyesha basi sisi kweli tumeshiriki mashindano ya Safari Nyama Choma na tumeweza kuingia kwenye tano bora kwa ajili ya Dar es Salaam. Cha pili tunatoa vyeti kwa baa zenyewe kuonyesha recognition ya ile baa kwamba imeingia kwenye top 5 ya Dar es Salaam. Na zawadi ya nne tunazitangaza sana hizi baa kwenye vyombo vya habari ili mtu yote akiingia Dar es Salaam aweze kujua nikihitaji nyama bomba zaidi ya kuchoma nitaipata kwenye baa gani kati ya hizi baa tano ambazo zimeingia kwenye hatua finali.
Yes, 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 yes. Ndio,
Bwana Ino, asante sana.
ndio, ndio.
Shukrani sana.
Nisalimie Integrated. Naona Integrated wanafanya vitu vikubwa sana.
Inshallah. Na
Haya mambo yote ni Integrated.
yani hizi ni mvua za rasha rasha. Integrated kampuni kubwa Tanzania, na tunaendelea kufanya vizuri kwa Watanzania. Watanzania wategemea mambo makubwa zaidi kwa Tanzania.
Asante sana.
Shukrani sana.
Hongera sana Integrated.
Haya.
Haya, mmeweza kumsikia Ino, na kama mnavyoona sasa hivi baada ya saa 1 majaji watakuja hapa kuangalia nani nani anapiga nyama vizuri. Ni katika kuendeleza burudani nchini Tanzania, hususan jijini Dar. Na kama mnavyoona leo ni Jumapili njema, Jumapili angafu, na kama unavyoweza kuona mabanda matano ya walioingia fainali ndio haya.
Bado kuna mlio.
Maandalizi yameanza, na ukiangalia kwa haraka haraka, kwa kweli kila mtu amejiandaa vilivyo. Kila mtu amejiandaa vilivyo. Heshima pekee ya kuingia tano bora inatosha kabisa, hata kama mtu hajashinda, lakini kuingia tano bora katika mamia ya mabaa yaliyoingia katika shindano hili ni kitu sio kidogo. Naam, wadhamini Safari Lager wanapepea katikati ya uwanja, unaweza kujionea Maandalizi yalivyokuwa bomba na watu wamepania kweli kweli, sio kidogo, wamepania hasa. Kama alivyosema Ino, shindano ni kuangalia uandalizi wa nyama, usafi. Kwa kweli inasaidia sana ukiwa katika sehemu ambayo ni safi, ukipata kilaji chako taratibu na inakuja nyama safi. Kwa kweli hicho peke yake ni kigezo tosha kabisa cha mtu kukufanya.
Wewe Romario, tumeambiwa una hisa Kisuma, utakoma.
Hapa ni Gaddafi Square Bar, bado hawajafika, hawana wasiwasi.
Safari Lager, ladha kamili, sifa thabiti.
Maandalizi kama mnavyoona yameshaanza. Gaddafi Square. Hapa ni banda la Titanic, maandalizi kabambe kabisa kama unavyoweza kuona, maandalizi kabambe Titanic, maandalizi ya kufa mtu. Hapa ni Titanic, mambo kama unavyoona maandalizi. Yeah. Hapa ni Kisuma, Kisuma Bar, maandalizi yanaendelea kama unavyoweza kuona, maandalizi kabambe, kila mtu kuna mchezo na huduma zinapatikana vile vile. Kisuma, Kisuma Bar, Kisuma Traders, kiongozi anaongea, maandalizi sio ya kawaida.
Safari Lager, ladha kamili.
Machoma Kisuma Bar.
Ule msimu wa kufurahia ladha ya Safari Lager na nyama choma ya ukweli sasa umewadia. Ndiyo, ni Safari Lager Nyama Choma 2011, mashindano makubwa ya kuchoma nyama katika mikoa ya Dar es Salaam, Kilimanjaro, Arusha na Mbeya.
Hapa Fiataga,
Zaidi ya shilingi milioni 10 kushindaniwa. Ipigie kura bao unaoiamini kwa kuchoma nyama bomba kabisa.
Taga maarufu
Ili kupiga kura, andika neno safari likifuatiwa na mkoa uliopo kama ni Dar, Arusha, Moshi au Mbeya, kisha jina la baa na tuma kwenda nambari 15540. Safari Lager Nyama Choma 2011. Pata nyama choma ya ukweli na Safari Lager barida. Safari Lager, ladha kamili inayoridhisha zaidi.
Fiataga, hamna mchezo kabisa hapa. Naam, katika maandalizi ya fainali za nyama choma hapa ni Meeda Bar maarufu kabisa kule Sinza, Meeda Bar, mambo moto, mtaalamu anafanya vitu vyake.
Okay, kama tulivyosema ni kwamba tayari baa zote shilingi 5 zimeshaanza kuchoma nyama. Kwa hiyo kama uko ndani ya viwanja vya Leaders, karibu sana, tafuta sehemu ambapo unaona wewe panakufaa au pako safi, kula nyama, pata bia safari. Burudani hapa leo ni nyingi, tuna bendi ya Msondo,
Meeda Club Sinza Mori anapuliza jino moja kufa
tuna Pepeta, vikundi mbalimbali ambavyo vipo hapa
Leaders Club, lakini ndo nyama choma.
ambavyo vitatupa burudani.
Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya nyama na pia safari.
Sasa sikiliza basi. Ngoja nitakupigia simu baadaye, niko kazini kidogo, nitakupigia simu baadaye.
Wadau wameenda wamekaa hapa, hawana wasiwasi kabisa.
Nitakupigia utuongee vizuri kwa sababu hapa na kelele kidogo. Michuzi.
Wakati huo kosa kosa unaandaa show moja kali.